Ngenda kuzaala mwani ng'omusajja yagenda.
Bado niko katika kijiji hiki cha Kabimbili nchini Uganda, katika familia ya mama huyu Muzalabana. Anaendelea kusimulia juu ya uzao wake.
Nga nva nzaalibwa ku kyalo Kigulu kisangibwa bagiyita Namaliiri.
Katika uzao wangu wa sita tayari nilikuwa na watoto 18, na hapo ndipo nilipanga kufunga kizazi na kwenda hospitali kutafuta ushauri wa daktari katika hospitali ya Namalili.
Taata wange anzaala ye Ausi Mukiibi, maama wange anzaala ye mukyala Nayikoba Wajjuma.
Lakini niliambiwa nyumba ya uzazi ni kubwa, hivyo kama ningefunga ningepoteza uhai. Nikiwa na umri wa miaka 23 nilikuwa na watoto 25.
Nga mbeera ku kyalo Kasawo,
Nikarejea tena hospitalini, nilitaka kufunga kizazi.
nga mbeera Kasawo ku kyalo kye bayita Kasenge,
Nilipimwa katika hospitali ya Mulago na nikashauriwa niendelee hadi hapo mayai yatakapoisha au mauti utakaponikuta.
nga wembeera era wendi n'abaana bange bano b'olaba.
Katika kumzaa mwanangu huyu mdogo nilimwomba daktari tena nifunge kizazi ili niondokane na uzazi huu wa watoto wengi.
Obufumbo bwange si bwangu,
Akaniambia tayari ameshanikata kizazi na sitaweza kuzaa tena, lakini cha kushangaza nimepata mimba tena kama unavyoona hapa.
buyinza okuba si bulungi nnyo. Kuba banfumbiza nnyina 12, ntandika okuzaala nga nnyina emyaka.
Je, kuna changamoto zozote amepitia mama huyu?
Siyinza kumanya oba bankomya sijja olw'ensonga
Katika miaka yangu 25 ya ndoa nimepitia unyanyasaji na mateso ya kila aina.
olubereberye nga mpezezza abaana 15 nagendako mu ddwaliro erimu ne baŋŋamba oteekeddwa kukoma mangu, amagi mangi, sooka ogira ozaala okola ki, okendeze ku magi ago ojja kufuna ebirwadde by'otakola ki, by'otategeera.
Nimenyanyasika kijinsia vya kutosha. Mume wangu amekuwa akinipiga pale ninapomjibu au kujenga hoja kwa ajili ya maisha yetu na watoto wetu, hasa hasa pale anaporudi nyumbani akiwa amelewa. Mume wangu amekuwa ni baba wa familia asiyewajibika kwa jambo lolote lile.
Naye ku luutu eno nga bagenda okunnongoosa nga nfunye olubuto, nasaba dokita nkomye.
Hata mahitaji ya msingi amekuwa hawezi kutoa. Hata watoto hawamjui baba yao, kwani amekuwa akitoweka nyumbani kwa muda sasa.
Dokita n'aŋŋamba kaagezeeko alabe. Bwe mmala okunnongoosa ne nzira engulu ne mmubuuza dokita wankomya, n'aŋŋamba nagezaako.
Hata majina ya watoto wake amekuwa akiwapatia kwa kupiga simu pale anapojulishwa kuwa nimejifungua.
Kati caution ezo simanyi oba kituufu.
Musisi Chazi ni kijana mkubwa wa Nabatanzi, ana umri wa miaka 23. Yeye anasema baba yao hawamjui, kwani amekuwa akija usiku na kuondoka usiku. Hivyo wamekuwa kwa msaada wa upendo wa mama yao mzazi.
Ensonga nkulu, tetulina bujjanjabi, abaana balwala.
Nikwambie tu, wadogo zangu wote hata ukiwauliza hapa sasa hivi, hakuna anayemjua baba yetu anafananaje, hata rangi yake, hata sauti yake tu hakuna anayemjua.
Ekisooka, tulina wano omwana omulwadde w'omutima. Ati omutima gumutawaanya, mulwadde, naye ssente ezeetaagibwa ku mwana teziriiwo.
Kwa mara ya mwisho nilimwona baba nikiwa na umri wa miaka 13, na ilikuwa ni usiku, na aliondoka usiku huo huo.
Singa zibaddewo kati okugeza singa bajeti oba nze mbadde nkola, nsobola okugamba nti kanyambeko maama, naye tewali lwa nsonga emirimu mitono,
Na ukweli ni kwamba hatujui raha na furaha ya kuishi na baba, kwa sababu tunachokijua ni kwamba mama yetu ndiye baba yetu.
emirimu mitono ne ssente zibala.
Nabatanzi anasema mume wake amekuwa akiondoka hata kwa zaidi ya mwaka mmoja pasipo kumjulia hali, na akija huja usiku kwa kunyata na kumlazimisha kufanya tendo la ndoa, na baadaye huondoka alfajiri na mapema huku akimwacha mwenzake ni mjamzito.
Nga bw'olaba mbasindisa sinnabakuwayo wadde ekikumi olw'okuba abasomesa baba bammanyi ne baleka abaana bakola ki.
Ninabeba mateso haya yote kwa sababu ya shangazi yangu ambaye alinishauri na kuniingiza katika ndoa ya utotoni ambayo inanitesa hadi wakati huu na kunipelekea kuwa na watoto kama kituo cha kulelea watoto yatima, na alinisihi nisizae na mwanaume mwingine.
N'essaawa zaayo nnoonyezezzaayo bano bonna abasigadde okugula ebitabo n'ebyetaagisa byonna, naye nga njagala abaana bange basome. Njagala.
Nabatanzi ni muhanga wa kuona watoto wake wakikosa elimu kwa kutokwenda shule kama alichofanyiwa yeye na baba yake, pamoja na kuwa alisoma hadi darasa la pili na kuacha, lakini bado anajitahidi kwa kila namna awasomeshe watoto wake.
Sirina saagala kuddamu kuzaala abaana bennyina bamala.
Nina imani watoto wangu wote watakwenda shule kwa kuwa nayo malengo makubwa ya kuwa madaktari, walimu na wanasheria, na ninataka watimize ndoto zao, kitu ambacho ni kigumu kukitimiza kirahisi.
Naye ate bwe baba tebankomya bwe kiba kizze nze sijjaamu lubuto era muzaala, naye nga saagala kuddamu kukola ki, kuzaala. Kyova nasaba omusawo
Madaktari wa Uganda wanazungumziaje jambo hili? Mbali na hilo, madaktari wa Tanzania wao wanasemaje? Usikose kufuatilia mfululizo wa maisha ya mama huyu wakati mwingine hapa Star TV. Naitwa McDonald Molel Mase.